Ulimwenguni wamezaliwa mafundi wengi sana wakiwamo Marco van Basten, David Beckham, Ronaldo de Lima, Stevie G Gerrard, Zizou Zidane na mchawi wa Brazili Pele. Kwetu Afrika pia wapo mafundi waliosakata kabumbu na kuupa baraka mpira wakiwamo Sunday Manara Computer, Hassan Kibadeni, Asamoah Gyan, JJ Okocha na Samuel Eto'o. Katika mabara haya mawili katika karne hii wapo mafundi wawili walioipa heshima jezi namba 17, mmoja katika jiji la Manchester wa kuitwa Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ni raia wa Ubelgiji. Historia yake ya maisha ya mpira ni kama funzo la kijana la kutokata tamaa. Mwaka 2015 akisajiliwa kutoka katika klabu ya Chelsea, ulitambulika kama moja ya usajili mbovu kwa kufanywa na klabu hiyo ya Manchester City. Lakini kwa hivi sasa ni mmoja ya mafundi bora kuwahi kutumikia mpira wa miguu, akipata mafanikio yake akiwa katika klabu hiyo ya Manchester City iliyo chini ya mkufunzi Pep Guardiola. Mwingine ni Clatous Chota Chama. Alizaliwa katika mji wa Ndola, Zambia, katika familia ya mpira. Alikuja Simba akiwa na jina moja tu, Clatous Chota Chama, lakini kulingana na ufundi na maajabu mbalimbali aliyowahi kuyafanya akiwa na uzi huo mwekundu, yakiwamo mechi dhidi ya Nkana akiwapa goli la ushindi dakika za jioni, na mechi ya kuwavusha kwenda robo fainali na AS Vita akifunga bao katika dakika za mwishoni, vilimpa majina mengi kama The Brain Master, Mwamba wa Lusaka, Triple C, fundi wa kabumbu, mtaalamu wa soka na mengine mengi sana, wakiwa wote wanavalia jezi namba 17. Mafundi hawa ni nguzo katika timu zao. Majeruhi ya Kevin De Bruyne yamefanya timu ya Manchester City kusuasua katika mbio za kuwania ubingwa, wakiwa pamoja na mahasimu wao katika kuwania ubingwa, yani Arsenal na Liverpool. Kwa upande wa Simba Sport Club, Clatous Chota Chama ni kama gundi tulizayo na kupanga mashambulizi katika lango la timu pinzani. Kama ilivyo kawaida siku zote, ladha ya chakula kitamu ni viungo wazuri. Basi ukitaka kujua ubora wa hizi timu mbili ni pale utakapokuta viungo hawa dimbani wakisakata kabumbu. Limebarikiwa matumbo yaliyowaleta mafundi hawa duniani, yamebarikiwa macho yaliyotazama ufundi wao katika karne hii, lakini zimeteseka nyavu na maumivu kwa magolikipa wengi. Kevin De Bruyne na Clatous Chota Chama, razi za mpira ziwe juu yao.